Mimi kwa majina naitwa Pendo Melkiori Herera. Nilikuja mahali hapa nikiwa naumwa sana, japo watu wakiniona wananiona kama mzima, lakini nilikuwa naumwa. Kuumwa kwangu vitu viwili ndio vilikuwa vizito kuliko vingine. Ni utosi mpaka kwenye kiuno, kunawaka moto na ni kuzito. Na hii mikono nilikuwa nikikunja hivi inaniuma sana, hasa kidole hiki cha pete na kidole hiki cha huku. Kadri mtumishi alivyokuwa ananihudumia na ananiombea, lakini nikitoka hapa nikikaa tu nusu saa lisali moja, ile hali inarudi kuliko nilivyokuja au kuliko kabla hata sijaombewa. Mpaka siku ya Jumatano nilikuja tena hapa nikapata huduma nikaondoka. Siku hiyo ndo kufika usiku kuamka kwa Alhamisi nilikuwa niko vibaya mno. Kufika saa 3 ikabidi nimpigie simu nimwambie changamoto niliyopitia. Akaniambia, lakini tangu ulivyookoka hakuna kitu kilichotendwa kwa Mungu. Nikamwambia tena nilipookoka sikuokoka kama hivi natembea, nilikuwa naokoka kabisa. Tena mimi katika kuokoka watu waliookoka wameokoka kwa moto mojawapo mimi. Siku nikipata nafasi nzuri nitashuhudia mimi nimeokoka kwa moto. Katika watu waliokuwa na shingo ngumu mimi nilikuwa mmojawapo, lakini Mungu alinipiga. Niliokoka kwa moto jamani, nilikuwa na magonjwa karibuni 9 yote makubwa tupu. Bima yangu yenyewe nikienda kule sijui nisemeje, nilikuwa narudi na dawa kapo.
Tunakuelewa.
Sasa basi kwa kifupi nataka niseme kwa kupitia mikono nina siku kuanzia ile Alhamisi mpaka leo ninakunja, ninakunjua, hainifai chochote.
Makofi jamani kwa Bwana. Ongeza makofi tena. Ongeza tena makofi. Ningekuwa na
Na nilikuwa nikilala nikiweka hivi, nikiamka tu mikono hii haifai, kuanzia hapa mpaka huko vidole yote yote haifai, inaniuma, inavuta. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hili nilipata hapa.
Yesu amekuponya mwanangu. Makofi kwa Bwana. Ningekuwa na
Hata ule umoto niliokuwa nasikia sasa hivi nausikia kwa mbali.
kwa mbali sana.
Mgongo huu ni mwepesi. Ni mwepesi jamani, ni mwepesi. Nilikuwa na mzigo mzito. Mtu akiniona natembea alikuwa ananiona kama ni mzima.
Sema tena amen. Sema tena amina. Ningekuwa na muda ningemwelezea huyu, lakini kwa ufupi, wewe umechaguliwa kwa ajili ya watu wengine. Sema amina. Umechaguliwa kwa ajili ya watu. Wewe ulikuwa unakata miti, unapasua mawe ili watu waje wapite nyuma yako. Sawa? Na Mungu amekupa neema ya kushinda. Sema amina. Sema tena amen. Kuna siku moja aliuliza swali gumu sana, akasema, mchungaji, hebu niambie ukweli, na miaka mingi nimeokoka, lakini kuna vitu vinanisumbua havijai kuondoka. Kuna shida gani mchungaji, niambie? Tena kwa hasira, kwa hasira najua utafikiri mchungaji ndio ameviweka. Nikamwambia sikiliza, nikamwambia swali hili moja, tangu ulipookoka hakuna kitu kikubwa Mungu amekutendea? Akaniambia hilo hata usiongee, mimi nimeokoka nikiwa niko hoi. Sasa hivi uko hoi? Siko hoi. Jibu la kwanza hilo. Sema amina. Nikaanza kumwelezea huyu hivyo vyote angepona vyote angerudi nyuma. Kuna watu wako hapa, ukipona vyote wakati huo huo Yesu mtaki tena, lazima vingine vikae kama akiba. Sema amina. Ni kama mbaya hiyo eh? Si ndio? Nimesema mbaya hiyo. Unaona? Lazima vikae kama akiba, vikusukume nyumbani kwa Bwana. Umtafute Bwana. Sema tena amen. Lakini Mungu akiona akiondoa vyote na Yesu umwache, kanisani ukose, anaondoa vyote. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Apigia Yesu makofi Bwana. Kwa hiyo ni kwa sababu huyu ameitwa. Sema tena amina. Na ana kazi kubwa sana. Neema iko juu yako mami. Mungu akubariki sana.